Watu wa Mungu, naongea kwa ujasiri kabisa. Mungu hajawahi kumnyima mtoto wake hitaji lake. Sikio lake si zito. Yeye ni mwingi wa rehema, aliyejawa na huruma, mwenye upendo wa dhati. Iweje leo hii ukamwombe hitaji lako alafu akunyime? Shida ni mashaka. Tuna mashaka na Mungu. Nami nawaambia leo kwa jina la Yesu, kemea hayo mashaka. Unapomwendea Mungu, nenda kwa imani ukiamini yeye yupo. Na lile unaloliongea, amini ya kwamba amekwisha kulisikia na amelitendea kazi. Ngoja niwaambie kitu. Naposema Mungu hajawahi kumnyima mtoto wake mahitaji yake, ninamaanisha ya kwamba unapomwomba Mungu hitaji lako, Mungu anaona mbele yako zaidi, anayaona maisha yako ya mbele. Kwa hiyo wewe unaweza kuomba kitu, ukaomba hitaji, lakini haujui mbele yako itakuwaje. Kwa hiyo Mungu unapomwomba hitaji lako na akajua kabisa atakapokupatia litakuletea madhara mbeleni. Mfano mzuri, muomba Mungu nipatie gari huu mwaka. Mungu nipatie gari. Lakini Mungu anaona kabisa akikupatia gari kwa huu muda, baada ya siku 3 mbele utapata ajali, au baada ya wiki 2 mbele utapata ajali. Kwa hiyo Mungu kwa hekima yake na upendo wake anasubiria zile wiki 3 ziishe au huu mwaka uishe, alafu mwaka unaokuja ndipo akupatie kwa muda sahihi. Kwa sababu kama angekupatia huu mwaka uliohitaji ungepata ajali na ukapotea kabisa. Kwa hiyo Mungu anachojali ni kuiokoa nafsi yako kwanza, alafu hayo mengine atakupatia. Kwa sababu nafsi yako wewe ni wa thamani kuliko hata yale unayoyaomba. Ndio maana nawaambia Mungu hajawahi kumnyima mtoto wake mahitaji yake. Sema tu sisi tuna mashaka na hatuna uvumilivu wala imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yeyote amwendeaye Mungu naamini ya kwamba yeye yupo na huwapa thawabu hao wamwombao. Kwa nini usimwamini Mungu? Unamwekea mashaka Mungu aliyekuumba, akakuwekea pumzi ya uhai. Hata hivyo unapopumua, hiyo pumzi unayotoa na kuingiza ni Mungu huyo. Sasa unamwekeaje mashaka? Kemea mashaka hayo. Mungu hajawahi kumnyima mtoto wake mahitaji yake. Na shida inakuja pengine tunaomba kwa kulazimisha. Tunaomba kwa kulazimisha. Na kwa sababu furaha ya Mungu ni kutimiza hitaji la mtoto wake, muda mwingine unapomlazimisha Mungu akutendee, muda mwingine Mungu anaamua akupatie tu kile ambacho unamuomba ili ukajifunze kitu. Mfano, wana wa Israeli walipokoswa mfalme, walimlilia Mungu, tunataka mfalme, tunataka, wakamlilia Mungu, lakini Mungu alikuwa ameona mbele yao, nikiwapa mfalme sasa hivi kuna madhara yatatokea. Ndipo Mungu akaona, alivyoona wanamlazimisha sana, akaamua awapatie mfalme. Na mfalme ni mfalme Sauli. Tunayajua mambo Sauli aliyofanya. Laiti kama wana wa Israeli wangesibilia mfalme bora ambaye Mungu alimwandaa kabisa, ambaye ni mfalme Daudi. Kwa hiyo ulipofika wakati wa Mungu, Mungu aliwaletea yule mfalme ambaye yeye alikuwa amemwandaa ili awapatie. Kwa hiyo kuna muda unamlazimisha Mungu na Mungu anakupatia ili ukajifunze. Anakupatia kabisa, umeniomba mwanangu hiki, umeomba kwa kulazimisha, na Mungu hataki kuona unahuzunika kwa sababu wewe ni mtoto wake. Ila muda mwingine kwa sababu anakupenda sana, unavyoomba hivyo kwa kuhuzunika, atasema mwanangu, nakupenda sana, lakini hiki unachoniomba kitakuletea madhara hapo mbele, nivumilie tu mwanangu.
Nitakujibu ombi lako, nataka nikuvushe kwenye haya madhara yasikupate, nakupenda sana mwanangu. Mfano, unapomwomba baba kitu kabisa, afu anajua kabisa nikikupa hichi kitakuzuru. Mfano wewe ni mtoto mdogo, alafu namwomba baba, baba nataka uninunulie baskeli. Baba anafikiria mbele, anasema nikikupa baskeli kwa muda huu ulivyo mdogo itakupatia ajali. Itakupatia ajali barabarani hapo. Kwa hiyo utakuwa unamwomba baba kwa kulazimisha, lakini baba anaumia. Sio kwamba hataki kukupa, lakini anataka anakuvusha na yale matatizo ambayo utayapata mbeleni. Kwa hiyo niwaambie, jifunzeni kuomba kwa kushukuru, watu wa Mungu. Unapomwomba Mungu hitaji lako, kichwani mwako, kwenye akili yako, tambua ya kwamba Mungu amekwisha kulisikia na amekwisha kulitendea kazi. Kwa hiyo omba kwa kushukuru, sema Mungu, nakushukuru kwa sababu umeyasikia maombi yangu. Nakushukuru kwa sababu umeyatendea kazi maombi yangu, na utayajibu kwa wakati wako sahihi. Maombi haya huwa yanawapa nguvu malaika wa Bwana, huwa yanagusa moyo wa Mungu kuona kumbe mtoto wake anamwamini. Mungu anapenda sana watu wanaomwamini. Muamini Mungu, muamini Mungu hatakufa. Unapomwomba Mungu hitaji lako, amini ya kwamba atalitimiza kwa muda wake ulio sahihi. Ndio maana Yesu anasema, kama nyinyi mlio waovu mnaweza kuwapatia watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni mwenye upendo wa dhati atashindwaje kuwapatia watoto wake vipawa vilivyo vyema vya Roho Mtakatifu? Ndugu zangu, hitaji letu kubwa sisi wa Kristo ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Ndilo hitaji ambalo Mungu anataka kila mmoja awe nalo. Lakini wengi tumepeleka mambo mbele, yaani tumeviweka vitu mbele kuliko mahitaji yetu yaliyo ya muhimu. Tunaomba majumba, magari, tunaomba vitu vya ajabu ajabu, tunayasahau mahitaji yetu yaliyo ya muhimu. Roho Mtakatifu, omba ujazo wa Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, hayo mengine yote ni mazidio tu, yani yatakuwa ni mazidio yote hayo. Mungu anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, jifunzeni kuomba kwa kushukuru. Msiombe kwa kulazimisha. Mungu wetu anajua tunayahitaji hayo, lakini kuna mpango mzuri aliotuandalia. Jenga akilini mwako neno hili. Siku zote Mungu anatuwazia yaliyo mema. Haijalishi utapitia wakati gani mgumu. Weka akilini mwako, siku zote Mungu anatuwazia yaliyo mema. Mungu awabariki sana.